Anakwenda kucheza na Rivers. Kwa hiyo timu mbili tu Nigeria zimeweka historia ya kukaa pale. Bingwa mtetezi na nani? Similar. Naelewa eh? Kuna vitu vinashabihiana similar. Wydad Yanga, Wydad Yanga. Sasa ndugu zanguni, nimewambia mashabiki wa Yanga, mahala pekee mnaweza mkatuma ujumbe wenu Afrika, matukio kama haya. Mechi ya kwenda nusu fainali tunataka kufikia Jumamosi, mzigo wote huo umekata. Tiketi zimeisha zote. Ina sisi tu post kwamba bana Yanga siku moja kabla ya mechi nao tiketi zifanyaje? Kwa maana mashabiki watu tunataka kutana nusu fainali huko inshallah, kama sijui ni Afrika Kusini, sijui ni wapi, wana bana kwa Mkapa kumbe hakufai. Maana unajua tueni wa kweli, unajua ukiwa unataka kucheza na mtu afu unaambiwa tiketi masaa 4 zimeisha. Unajua kwa namna moja hivi au nyingine unaweza ukawa unaongea tu ufurahishe watu, lakini unajua kabisa kama unaelewa, mnaelewa, yaani ukiambiwa na mnapoenda huko saa 4 tiketi zimeisha, watu washamaliza tiketi wanawasubiri nyie. Unaweza ukawa na ujasiri kutoka mbele, mpata mic hivi na nini ukaongea ongea, lakini ukishakaa mwenyewe sasa, Mwenyezi Mungu niepushe na haya yanayokwenda kutokea. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kumotivate wachezaji wetu, kumotivate viongozi wenu kwenye hii mechi. Na namna nzuri ya shabiki kumotivate ni kununua tiketi mapema. Yaani wewe tiketi Jumamosi zilikuwa zimeisha, mimi nawaambia hata ule engineer Hersi akifika kule kambini ataongea akiwa anatetemeka. Sababu jambo la kwanza, mashabiki wa Yanga tiketi wamezimaliza siku moja kabla ya mchezo. Wanasubiri mbungi tu. Ina maana akifika Afrika atawaambia wachezaji, bani tumecheza michezo mingi ya Afrika, huu mchezo tofauti kabisa. Hawa watu wanaitaka nusu finali. Kwa hiyo motivation ya shabiki kwa mchezaji, matukio kama hayo. Sisikiwa hawa Waarabu wanacheza mechi huko. Unajua Mwarabu anaweza akaja kwenye nchi yako akacheza mpira ukamwona mbovu. Akifika kwake ni timu tofauti kabisa. Maana yake motivation anayoipata nyuma mashabiki. Unajua si wote wa mpira. Tukizungumzia timu za Kiarabu, cha kwanza tunasemaje? Mashabiki wao bwana. Mashabiki wao bwana ndio kitu hicho kinazungumzwa. Kwa nini sisi mashabiki wao sio mashabiki wetu? Yaani kwa nini sisi wakiwa wanakuja kwetu tunasema bwana mashabiki wao wao. Tiketi washamaliza. Wanamzuka huu lazima na sisi mashabiki wetu wachukue hiyo kama sehemu ya kutengeneza na wao rekodi zao. Shabiki wa Young African ukiwa una raha. Juzi umeona CAF umetupost CAF pale. Watu wamesikia raha bwana, bado imepostiwa na CAF. Sasa inabidi mablog makubwa, ma TV makubwa duniani yanapost mashabiki wa Yanga, mnakaa mnajiona hapa bana mashabiki bora wa mpira Afrika labda kwenye top 10 mpo na nyie. Bwana nyuki wa njano wamo. Si ndio bwana? Hapa unaona kwa mifano Wydad wana watu wanaitwa Atlas. Walichukua wale mashabiki bora duniani. Unajua duniani shehe. Mifano hii mwe mnachukua kama reference mlikuwa mnazungumza. Best fans in the world yuko mwaka gani sijui, walitoka Wydad Casablanca. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi Young Africa tumetengeneza vikundi vyetu vya ushangiliaji. Tunataka tufike hizo level. Yaani bwana, watu wakiwa wanachambua mpira wanasema lakini ukienda Tanzania unakutana na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Hiyo inakuwa ni standard yetu ya kushangilia. Na hapa sasa ndio tunataka niwaeleze mashabiki wa Yanga. Jumapili, mtoko wetu wa Jumapili wa kivumbi na jasho, tuna dress code maalum. Hii siku sio ya kuja kuja tu hii. Tunataka Benjamin Mkapa Jumapili iwe ni ya njano na kijani. Kwa kama una jezi ya kimataifa ile ya blue ile, si ndio? Jumapili vaa kijani, ziko tatu, vaa kijani. Una ile ya njano, vaa ya njano. Tunataka Benjamin Mkapa yote, na hii jamani mnisaidie kuiweka vizuri. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani. Ukiwa unaenda uwanjani ukamkuta mwenzio kavaa kitu cheusi, mwambie bana uruhusiwi. Jezi za Yanga hapa mpaka 5000 tunazo za msimu uliopita, mpaka 5000 zinauzwa hapa. Na kwa makuu ya mpaka 5000. Shabiki wa Yanga unayekuja Benjamin Mkapa Jumapili, dress code ni njano na kijani. Tunataka Rivers wakiingia pale, unajua kijani ni rangi za peponi hizo. Ukiingia pale unaona, tumekuja kwenye ile bustani ya Eden sasa hapa. Yaani patapakai njano na kijani. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha.
Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha toka nimechukua hii nafasi ndugu zangu. Tunachokipanga kinatokea. Nawaomba jamani, Jumapili tukaifanye Benjamin Mkapa iwe ya njano na kijani. Basi umekosa kabisa jezi. Vaa tango yako ya njano na kijani. Wewe vaa. Hiyo gauni hiyo inaruhusiwa hiyo. Ya kijani hiyo. Njoo nayo. Na nyinyi waandishi msichanganyie rangi pale siku hiyo. Na nyinyi vigeni njano na kijani. Msichanganyie rangi kama huu rangi zake hizi. Utakuwa uingii. Piga rangi njano na kijani. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani, njano na kijani. Unaelewa bwana, njano na kijani. Tunataka ujumbe huu mwapelekee mashabiki wa Young Africans. Afisa habari wao nawaomba Jumapili Benjamin Mkapa ikawe njano na kijani. Kwa dress code yetu ni njano na kijani, wote tunakuja pale. Jambo la pili, tuna wimbo wetu wa Kivumbi na Jasho. Kivumbi na Jasho. Huu wimbo bwana kumbe mtamu sana, nilikuwa sijajua ndugu zangu. Huu wimbo utamu wake nimeuona Nigeria. Unajua wale wa Nigeria hawajui sana Kiswahili. Lakini neno kivumbi na jasho walikuwa wanaitamka. Tulikuwa tunaanza kuimba juu pale viongozi. Leo, leo ndo leo. Leo. Chini wanaitikia kivumbi na jasho. Hata kama akieleweka lakini ndio sio wana kivumbi na jasho kinaitikiwa chini hapo. Kasema kumbe kawimbo kana flavor fulani. Na nyenye waandishi nyie ni hapa mnataka kuitikia. Yaani nyie mkiwa mnatembea njiani huko, wana mnajiimbisha. Imefika level hiyo hiyo, yaani ni matembea au mtu amekaa zake, wewe chunguza sasa hivi, wewe take lesson kutoka leo. Kwa mfano Tanzania hapa anaweza katokea siku Diamond akatoa hit song. Au akatoa hit song Alikiba au Harmonize, wasanii wote wa Yanga, Mario akatoa hit song. Hakuna msanii ana hit song anatoka timu nyingine, ni Young Africans. Toa hit song na Nandy pale. Hit song ya maana. Utakuta mtu anapika nyumbani, hawezi kuimba lakini melody ile anatamka ile. Ndio hiyo kivumbi na jasho ipofikia sasa hivi. Hata mkiwa mnaosha vyombo nyumbani. Na jasho. Yaani imefika level hiyo kwenye madaladala kote sasa hizi watu wako, mtu akaa dirishani katulia hivi unafikia anawaza kitu cha maana, kumbe melody imemjia kivumbi na jasho. Yaani mtu ameegemea, wewe sio daladala, mtu kaegemea dirisha hivi. Upande ni wa jua, lakini kaegemea dirisha hivi, hasikii jua ukali wake. Kumbe kichwani kinachoimba leo, leo ndo leo, leo kivumbi na sasa yule konda mdai nauli ndio anashtuka pale sasa. Ah, bwana kivumbi hicho bwana. Yaani anafuta nauli atoe. Maana yake kumbe ule wimbo una ladha yake. Na wallahi wa billahi nawaambia hatukupanga kwenye dabi tuimbe uwanja mzima. Ilitokea kwa sababu ya ladha wimbo wenyewe. Hatukupanga sisi kwamba dabi ikifika tuimbe wimbo wote. Ladha ya ule wimbo ndio ukafanya mashabiki wote tukawimba pamoja. Sasa rais wa klabu hii Engineer Said ameshathibitisha kwamba ule ndio kionjo chetu rasmi sisi Benjamin Mkapa. Sio mechi ile tu, tutatumia mechi ile Jumapili, tutafika Singida kwenye mechi mbili za ligi na nusu fainali, na insha Allah Mkwakwani tena kivumbi na jasho. Kwa mashabiki wa Young Africans, tunachotakiwa kufanya sasa, wakati timu zinaingia, kuna kale kawimbo kakafu kanapigwa kale. Unajua kale kawimbo kafu kale? Sasa sisi jukumu letu kubwa kale kawimbo hakataki kusikika. Yaani kafu wanatakiwa wajue leo hapa sio kafu, ni kivumbi na jasho. Yaani timu zilikuwa zinatoka tu pale. Tunatakiwa tuinuke wote. Hatutaki kusikia vuvuzela, hatutaki kusikia filimbi, hatutaki kuona mtu amewasha tochi. Muda wa tochi bado. Yaani timu zilikuwa pale ni muda wa kivumbi na jasho, ni muda wa kuambia Rivers mmekuja sehemu sio. Hapa leo ni kivumbi na jasho tu. Kwa pale tunainuka wote kuanzia VVIP huku, VIP B, VIP A, mzunguko wote ndio kwa tuinuke. Tukiinuka ni rahisi sana, ni hivi tu. Unajua ule wimbo hauna mbwembwe nyingi, ni hivi tu. Leo leo ndo leo. Leo unaona naimba yule. Yaani tayari melody inakaa hiyo. Kivumbi na yaani hivi tunapiga uwanja mzima tunaimba. Tunaimba ile mpaka pale ambako mpira unakaribia kick off. Pale unakaribia kuanza pale mpira ndio tunatulia. Sasa pale ukifuatilia rekodi za Young Africans kwenye michuano hii ya Afrika, tumefunga magoli mengi nyumbani kwenye dakika 15 za kwanza. Hiyo ni fact. 15 tumefunga magoli mengi 15 za kwanza. Sasa pale ndiko ambako sisi mashabiki wa Yanga wote tutakwenda Benjamin Mkapa.
Ndio dakika yetu ya kupeleka ujumbe kwa wachezaji kwamba tunataka hii mechi iishe mapema. Hatutaki stress za Jwaneng Galaxy hapa. Tunataka hii mechi mapema. Rivers ikafika, Rivers kaburi lako ni ile pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tu baadaye tunatulia, tumerelax. Hatutaki pressure. Kwa hiyo filimbi ikipulizwa na mwamuzi ile pia kwamba bismillah kick off hiyo. Pale sasa shekhe, tochi inabidi ziwashwe zote. Benjamin Mkapa, tochi zote ziwashwe. Yaani zote ziwashwe. Tuna watu maalum tumewaandaa. Juzi mliona zile moto moshi ule wa Wydad yule. Wametuachia baadhi. Tunazo. Zile za Wydad mkapoteana pale. Zipo tunazo. Ndio muda sasa wa kwenda kuwasha. Yaani ile ikifika ile filimbi inapigwa pap. Maana tukiimba wanza kaona vipi hawa? Mbona wanaimbisha imbisha tu? Filimbi ikipigwa pap tunabadilika. Sasa tunawasha tochi, tunapiga zile smoke zetu juu, mwenye vuvuzela, mwenye filimbi, hata kama wewe piga tu kelele. Yaani si una filimbi una basi piga tu kelele. Yaani wewe piga tu kelele ili mradi pale ndani pawe pana tochi, pawe pana tochi zimewashwa, moshi unafuka juu huko, kelele. Bana, nawahakikishia mimi Rivers nimempost yule msemaji wao, si umemuona yule babu yule? Yule babu wa Rivers, umemuona yule msemaji wao? Na yeye akaniambia bana, nyie mna bahati Tanzania. Klabu zenu zimeajiri watoto. Sisi huku umri wako huo huko newsroom unatumwa story huko. Kama TFF ya Nigeria ndio unatumwa. Wewe kate story TFF kule. Kashangaa bana, afisa habari wa Yanga ndio huyu hapa, ndio huyu yeye akaita chemba. Oh, una umri gani wewe? Kama vipi kwani? Mbona mtoto? Akamwambia mzee vipi? Tupo kazini wote bana. Yule bwana ameniambia wamefuatilia Young Africans wakiwa wanacheza nyumbani, mashabiki wao wanamzuka sana. Kwa hiyo wana hofu na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tuitumie kama advantage hiyo. Yaani filimbi ile pia. Bwana, hatakiwi mtu kukaa chini. Tena niwaambie mashabiki wa Yanga wenye tabia, watu wanasimama nasema wewe kaa chini unanizuia. Wewe Jumapili hatukuhitaji sisi kwa Mkapa. Tunataka 15 minutes za kwanza kila mwana Yanga anayekuja uwanjani kwenye historia hiyo asimame. Kila mwana Yanga anayekuja Jumapili 15 minutes za kwanza twende juu wote. Huna moshi wewe nione mimi. Na kwa hisani ya Wydad ipo. Una sehemu ya kupata smoke yako njoo nayo. 15 minutes tochi ziwashwe, moshi ufuke, kelele zipigwe. Dakika 15 nawahakikishia sisi Mwenyezi Mungu atakuwa ametusaidia. Itatulipa tutakapopata magoli yetu. Kama tufanya mechi na Mazembe, Mungu atusaidie. Na naamini mashabiki wa Young Africans wanakwenda kulitimiza hili.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.